Ama kuna nini kinaendelea katikati yao?
Kiukweli tunaweza kusema yani ugomvi ule kwa nje nje, sasa hivi ugomvi sio mkali. Ila kwenye swala la ndoa mpaka sasa hivi nadhani hawajaorganize kitu chochote. Kwa hiyo tunajua Bigi ana hela. Kwa hiyo tunaweza kusema tukaambiwa bwana mimi naoa Ijumaa. Kwa hatuwezi kukataa kwa hilo, lakini kwenye swala la mchakato la kwanza sasa process za kumuoa binti wa watu hajaanza process yoyote. Na walikuwa wana tofauti. Tunajua tena mkishakuwa na ugomvi, huyu yuko kwake na huyu yuko kwake. Diamond na Zuchu mara nyingi wanakuwa pamoja kule Mbezi. Kwa hiyo ukiona wameseparate, huyu Zuchu ana post post snap yuko Mikocheni, ujue tayari wameshaachana.
Ni kweli anaposema kwamba Zuchu ni kinyama kama mwanaume anapomuona yeye potential lake liko pale.
Jamani, Zuchu naye jamani, maisha ni magumu huku mtaani. Zuchu naye labda amechungulia ameona nikitoka hapa kwa Diamond nitaenda wapi? Kwa hiyo ameona bora aendelee kuwa king'ang'a, lakini mimi nilichomshauri kama Zuchu, kama mwanamke mwenzake, mapenzi na kazi ni magumu sana. Yaani Diamond anaweza akaamua akaamka akaamua chochote tu, bwana mimi sikutaki tena. Yale pale tayari atakuwa ameshamconfuse kabisa yule binti. Na binti tayari ameshajiwekeza kwenye akili yake na mategemeo makubwa. Japo tunaona sasa hivi anakataa, oh mimi sitaki mzungumzie mambo ya ndoa, mimi bwana kwani lazima niolewe na huyo kaka, na hizo ni hasira tu za kawaida kama mwanamke. Lakini kiukweli Diamond kama ananisikia, aweze kumuoa binti ili amtoe hiyo stress, awaze mambo mengine. Maana kwenye akili yake anawaza ndoa, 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 ndoa.
Asma, Isco ananiambia leo kama mmeendana, anauliza kwa mfano kwa mzee Majid pale anaweza kaleta mali kiasi gani?
Eh. Eh. Kwani na sawa.
Sio kwa ananiambia ananiambia kama tumeendana na Asma hivi anaweza
Antoe soko. Antoe sokoni.
Utoke sokoni.
Sawa. Eti anaangalia ki gentleman.
Yeah, usiogope.
Eh?
Usiogope.
Ifunguke? Ah, utakimbia.
Kumbe uko serious?
Utakimbia. Uko serious? Api.
Mimi nikwambiaje jamani, huyu ndo yani usione wanaume wote waangalia, wanatamani hata kuchukua namba yake.
Utasema nini mie jamani?
Huyu kasema milioni 30 tu.
Machanja mshenga mshenga.
Mweka hazina huyu hapa jamani, kwenye michango ya waandishi utachukua michango ya
Yoyote anayetafuta amuone Machanja kwanza.
Wewe unatakiwa uchange mahali.
Ah, senior huyo.
alafu mama Chanja, umeachana baba Chanja?
Kwani tuachane?
Hawajaachana.
Mbona ndiona analia huyu jamani kabisa, au ulikuwa content?
Sasa nyinyi sisi watu wa content.
Sana deka, yani hao wanakuzikana.
Hey, yani ndiona amekata na simu kabisa, yani amekataa kabisa, yani eti ana
Tangazo la
Sema huyu Mungu kamsaidia sana kwenye hayo.
wanafiki hawa.
Ah, amenyooka.
tangazo.
Wanafiki. Sema wamedumu. Huyu toka TikTok inaanza inaingia Tanzania yuko na baba Chanja.
Sana. Sana.
Kweli mvumilivu.
Karuka sarakasi, Bachanja yupo. Yupo.
Kweli mvumilivu.
Unafuatilia sana.
Lina akili ndo maana.
Sio rahisi. Kudili na dish kama hivi.
Alafu mbona sasa tumuone? Mbona unamficha ficha sana? Au unaogopa nyaku nyaku mjini?
Ni mposti kwanza kuniongelea paka kama Diamond na Zuchu. Ah we. Ah, hiyo mtasubiri. Hiyo nayo mtasubiri.
Yamekuwa hayo.
Ah.
Hiyo nayo utawadanganya.
Hata mimi balozi mwenzio kunionyesha baba Chanja ni huyu.
Hiyo nitakudanganya.
Ai jamani, tumemaliza jamani. Nyingi, lakini hii mafuta, haya mafuta ya maji yanatengenezwa Thailand, lakini wamiliki wake ni Watanzania jamani. Hili ni jambo la kujipongeza. Sio haya yanayotengenezwa uchochoroni, wakuta mtu amekaa ukimzungumzia, kuna mtu mmoja ana trend kwenye mitandao ya kijamii, unamuona kabisa anakoroga kwenye jaba, alafu watu wanaenda kupaka. Hiyo inakuwa sio nzuri kwanza kwa ngozi ya sehemu ambayo mazingira ambayo yanatengenezea inakuwa sio nzuri kwa ngozi yako.
Mtajua chakula.
Ndio maana unakuta mtu unaenda unapaka, unatoka vipele au unatoka mbamba kwenye uso, ni kwa sababu ya mazingira. Jamani, hichi kitu kinatengenezwa kiwandani, kiprofessional kabisa. Ndio maana unaona kina matokeo mazuri. Na mshauri mtu yoyote atakayepaka hii hapa, alafu atotoka weusi mapajani, atotoka weusi kwenye makwapa, basi mimi anidai nimrudishie lake. Niko tayari kulibeba hilo. Kwa hiyo mpaka mmeona CarryMastory amekuwa balozi, basi ujue kitu ni kizuri na kina mvuto, kwa sababu sijawahi kufanya ukanjanja wote kwenye tasnia hii ya ambayo nipo. Jamani, ukijulikana ukiwaingiza watu chocho, mnajua kabisa shuruba yake. Kwa hiyo nimeamua kulibeba, nimeamua kubeba Miss Fia Organic Oil kwa kuithibitisha kwamba nina matokeo mazuri na ni nzuri kwa warembo wengi. Na najua warembo wengi wanateseka sana na vipako. Vipako vimekuwa tatizo sana mjini, lakini nakushauri ewe mdada unayenitazama, tumia Miss Fia Organic Oil, utakuja kunishukuru baadaye.
Pia nizungumzie kwa mawakala. Najua kuna watu wengi watakuwa wameona, so wanahitaji uwakala. Mnaweza mkanicheki mimi, mkani DM, mkanipigia, namba zangu ziko za simu ziko kwenye page yangu. Mimi nitakudirect vizuri kabisa namna ya kuzipata hizi na uweze kuzisambaza mikoa yote. Yaani tutasambaza mikoa yote na pia tutatoka nje ya Tanzania. Nashukuru.
Asma, karibu.
Haiko hiyo tu, ziko nyingi.
Zipo tatu.
Ziko tatu, ngoja kwa sababu
Kila mmoja apambane na yake.
ana hii hapa.
Ipi?
Sasa nimerudi tena kwa mara nyingine tena. Mimi nisiwe muongo. Sawa. Hii hapa hii. Nimetumia mara hii mara moja. Na niitumia kwa sababu gani? Niliambiwa hii hapa inasaidia sana kwenye harakati. Sisi tunajua na wenzetu watafuta ugali, jua mara umeenda huku mara umeenda wapi. Sasa hii hapa inakusaidia sana. Lakini kingine ambacho mimi nilikuja kupenda kuhusiana na Miss Fia Organic Oil iko hivi. Sasa hivi kuna product nyingi sana zinaingia sokoni, original, kuna fake. Zile fake zinaharibu watu ngozi kama mmeona. Zikikuharibu ngozi zile, dawa yake ni nini? Dawa yake ni hapa Miss Fia Organic Oil. Kuna mtu kaungua na kipako kiasi kwamba ukimwangalia ukajua alipata ajali au aliungua na moto. Kumbe ni kipako tu ambacho akitumia cha fake. So nini solution? Ikaja hii hapa Miss Fia Organic Oil. So mimi kwanza Asma Majid, yani nafurahi kuwa miongoni mwa familia ya Miss Fia Organic kuitambulisha kuja mjini na tutaitumia vizuri. Na kama alivyosema Pakele, ukishakuwa huko sehemu fulani ambapo unaangaliwa hata kwa jicho dogo tu, so ile kidogo tu, kuna baadhi ya vitu hutaki kuwadanganya watu. So sisi hapa sisi tumelibeba. Tumia hii product ya Miss Fia Organic. Tumia product yote, kuna hii hapa, kuna 24K hapa gold.
24.
Tumia hii, kuna hii Miss Fia, kuna hii hapa almond. Tumia zote hizi hapa. Utakuwa unaangalia ipi na kufaa wewe unachukua. Lakini kutoka wapi? Miss Fia Organic Oil. Then baada ya hapo utakachokuja kukipata lazima utaturudia sisi, na sisi hatutokata tamaa kukipeleka hichi kitu mjini. So mimi ni washauri tu watu, twende pamoja. Unajipenda, tumia Miss Fia Organic Oil. Nadhani mimi sitaki kuongea sana, ni hayo tu. So Esther Maruisi, unaweza ukachangia chochote.
Haya jamani, wenzangu wameshindilia, wamejazilizia, wameongea mengi, wameongelea siko product tatu eh?
Yeah.
Zote zinatokea kampuni moja.
Na ni nzito.
Hazijachakachuliwa. Wameongea mengi, wamezidadavua vizuri product zetu. Mimi nahisi ni hayo tu jamani. Miss Fia ndo imekuja, ipo mjini. Wale warembo ambao wameharibika, wapo watu ambao wameharibika ngozi, mtu ambaye hawezi hata kutoka nje, unakuta mtu ameungua na jua, unakuta mwingine yeye alikuwa ni maji ya kunde kawaida, ametumia kitu kimemchubua. Unaweza ukarudisha ngozi yako kutumia product hizi za Miss Fia na ukarudi ukawa mzuri tu. Jamani, uzuri sio weupe au kukua mwanamke mzuri sio mpaka wewe mweupe kama papai. Unaweza kutumia product za organic kama hizi ambazo hazichubui, ni nzuri kwa matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naona ni hayo tu jamani, asanteni sana.
Tuwakaribishe waandishi.